Ihsani illa al-ihsani, hakuna malipo ya wema isipokuwa kutenda wema. Anayetenda wema anatakiwa alipwe wema, ndiyo vile anavyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, man ata fikum ma'rufan fakafiuhu in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u lahu bil khair au fad'u lahu bil baraka au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuambia mtu yoyote atakaye kuleteeni jema, man ata fikum ma'rufa, atakaye kutendeeni kheri, akafanya kwenu jambo zuri, fakafiuhu, ni amri yake Bwana Mtume Muhammad. Aliyetenda kwenu kheri mlipeni. Hafai anofanya kheri asilipwe, anatakiwa kulipwa. Ukiona humlipi aliyekufanyia kheri, wewe humlipi, faqad asaita Abal Qasim, umekwisha muasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wote wanaofanya kheri ni haki yao kulipwa. Sasa Mtume alijua sallallahu alayhi wasallam, alijua kuna watu watafanya kheri na waliofanyiwa kheri watakuwa hawana uwezo wa kuwalipa, na pengine hata wakadhamiria kuwalipa, yale malipo watakayowapa hayatolingana thamani na kheri waliofanyiwa. Hili jambo Mtume alilijua.